Lakini tutakuwa kwa wapendwa. Kumbuka unadaka na wewe ufunuo. Wanaposhuhudia hapa na wewe Mungu atafanya. Mimi watu walipokuwa wanasimama kushuhudia, namwambia Mungu, la kwangu nitashuhudia lini? Kazi ya shetani ni kudhibiti shuhuda, lakini kazi ya Mungu ni kuachilia shuhuda na kukupa jambo lingine. Kuna mtu ananielewa? Karibu, naomba maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa matendo makubwa Mungu aliyonitendea.
Jina lako?
Jina langu naitwa Felista Sarungi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Sema kanisa, karibu.
Ushuhuda wangu ni kwamba nilipokuja hapa, mbali na mtoto alivyokuwa anaumwa, hata mimi mwenyewe nilikuwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaumwa, kitu kilikuwa kinanivutaga hapa, alafu kinakuja kinapekecha huku. Sasa hiki kitu kilikuwa kinanitesa kweli. Nimezunguka hospitalini lakini sikupona wala sikupata tiba ya hiki kitu. Walipopima wakasema seli zako zimepanda sana. Baadaye wakapima blood picture ya damu wakasema damu yangu ina sumu. Nilipokunywa sumu sikujua, lakini nikaendelea hivyo. Lakini nilipokuja hapa nikasikia siku moja mchungaji anasema kwamba kuna mtu hawezi hata kuvuta mkono, ana kichomi kikali sana, kumbe ni mimi. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nasikia kinatoka kwenye nyama ya miguu kinanichoma kama sindano. Nikasema labda hizi sindano nilizochomwa sana za mishipa ndio zinasababisha hichi kitu. Sasa sisi kila kitu kilikuwa kinanichoma. Ijumaa nilipokuja maombi hapa nikasikia tena mchungaji anasema huyu mtu, kuna mtu yuko hapa ana kitu kinamchoma kuanzia nyayo za miguu kwenye visigino kinapanda mpaka kwenye miguu. Ilikuwa ni mimi. Tukaendelea kuomba, akasema sasa omba, mwambie Mungu unavikataa vinaenda kuondoka. Sasa kingine nilikuwa nikilala ninaumwa usiku kucha, ninaumwa kile kichomi kinanichoma, alafu ninaumwa mgongo, ninaumwa kila mahali. Nikiamka siwezi kufanya kazi, ninakaa kama kuku aliyeumwa kidevu. Yaani mpaka nyumba nilikuwa natamani kuikimbia nyumba yangu. Nikamwambia Mungu, nilikuomba unipe nyumba, lakini sasa hii nyumba nilifanya makosa, nilijenga kuna marumu makubwa, siwezi kudeki, siwezi kufanya nini. Kumbe mimi ninapofikiria nikimbie nyumba, nakuja hapa mtumishi wa Mungu anasema, wewe unatamani kukimbia nyumba, lakini kuna mwingine anatamani kuingia hiyo nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo mimi kila nilipokuwa nakuja huku naendelea kupata uponyaji. Kumbe mimi yale ninayofikiria na mume wangu alikuwa anafikiria hivyo hivyo, na yeye anatamani kukimbia nyumba aache watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika maombi niliyokuwa nahudhuria hapa yamefanya kuponya mimi na mume wangu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Maana tukakaa juzi Jumamosi tumekaa huku tunacheka. Sasa yeye ananihadisia na mimi namhadisia. Kumbe mimi yani adui alikuwa amefanya, yaani alikuwa anatutesea wote, watoto wanaumwa na bado sisi tunavurugwa. Sasa hiyo siku Jumamosi tukakaa, nikamwambia unajua, yaani pale mahali nayo mimi sipatoki. Akaniambia
Amina, makofi kwa Yesu.
mke wangu, hata mimi naona kuna mambo makubwa ya tofauti yametokea. Nikamwambia ni kweli.
Amen.
Nikaanza kumwambia unajua mimi nilikuwa nakuona wewe ni mbaya sana, mpaka nasema hivi niliolewaje na wewe mwanamume? Hebu fikiria pale na miaka 30 lakini bado sasa namuona mume wangu ni mbaya. Unaona hicho kitu? Kaniambia sio wewe tu, mimi mwenyewe nilikuwa nakuona mbaya, kile unachokiongea nakiona kibaya, lakini tangu umeenda hapo kanisani naona mambo yote yamekuwa shwari. Kwa hiyo
Amina. Makofi kwa Mungu wake.
namshukuru Mungu sana kweli, yaani mimi nami sijui kama nitaweza kuondoka, maana ingawa ninakaa mbali, lakini kuna kitu kinanivuta.
Amen, amen.
Nasema Mungu, hata nitauza mandazi nitapata tu nauli ya kwenda pale, maana pale mahali sio mahali pa kwenda na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana siku zote natembea na magonjwa, hakuna anayeweza kuniponya, lakini nimemuona Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Makofi kwa Yesu. Huyo ni Mungu wanayo makimbilio uponyaji. Mungu anaponya. Maadamu umekubali na kumfuata, basi Mungu anaweza kila kitu. Amina. Sikia ushuhuda wa mama, ushuhuda umetujenga, ushuhuda utuimarishe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kwa upekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonifanyia.
Amen.
Kiukweli ameonekana kwangu kwa kiwango cha juu sana.
Amina.
Nyie wote wengine mlikuwa ni mashahidi.
Amen. Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Amina, amina. Karibu.
Kwanzia imefika mwezi wa kwanza ambao ndio ulikuwa ni mwezi ambao nilikuwa natarajia kujifungua. Nilianza kuumwa uchungu kuanzia huo mwezi nikizunguka hospitali bila mafanikio. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa anawatumia watumishi wake kwa maombi na kunitia moyo pia.
Amina. Amina.
Nimehudhuria mahali hapa, kiukweli nimemuona Mungu ni mkubwa sana.
Amen, amen, amen.
Kwa mahali hapa ni Mungu wa kweli.
Makofi kwa Mungu. Amen.
Nashukuru Mungu pia alimtumia Pastor Yusufu, alikuwa akinitembelea kila mara hospitali kwa ajili ya maombi, na kila alikuwa akinitembelea, yani nasikia kabisa kwamba ndio naenda kujifungua.
Amina.
Lakini anapotoka, yani nahisi pia mimi nilishakata tamaa sababu niliumwa muda mrefu sana.
Amina.
Anapotoka unakuja usingizi mzito unanichukua, na ukishakuja usingizi nikipimwa tena njia zimefunga tayari. Yani muda mwingine nikiingia kwenye maombi na nikiingia na imani mimi mwenyewe kwamba napokea kile mtumishi alichoniambia na napokea pia kama matarajio ya Mungu kwamba nitajifungua na nitapakata, njia zinafunguka.
Amina.
Lakini nikishakata tamaa kidogo tu zinafunga.
Amen.
Kiukweli huyu Mungu ni wa kumtumikia, sio kwa mzaha.
Amina, amina, amina.
Na unatakiwa uwe na imani pia kwenye kila unachokisimamia. Baada ya muda nilihama karibia hospitali tatu. Hiyo nyingine niliyohamia ilikuwa ni mwezi wa tatu, imefika tarehe 28 nikamwambia Mwenyezi Mungu, huu mwezi usipite, niondoke nyumbani nikiwa nimepakata. Kwa wakati huo nyumbani mama ananipigia simu, ananiambia mama yetu mchungaji Aneti ameingia kwenye maombi ya siri na ya imani mlimani kwa siku tatu, na ile siku ya tatu ambayo ni tarehe 30 ilikuwa ni siku ngumu sana, lakini nilimuona Bwana.
Amina. Amina. Makofi, makofi.
Walijaribu sana madaktari, walijaribu, wengine waliniacha wakisema hawawezi kunizalisha. Nilipitia wakati mgumu sana. Nilipitia wakati mgumu sana. Nilijua sitatoka kwenye kile chumba, lakini Mungu wangu alivyo mkubwa alishuka mahali pale. Mama anasema amemaliza maombi na mimi nikajifungua.
Amen. Makofi, makofi.
Kiukweli Mungu ni mkubwa sana. Na kwa kupitia ushuhuda huu namuomba Mwenyezi Mungu awawekee wepesi wa mama wote wajawazito,
Amen. Makofi, makofi.
hakika akawatendee na wala wasiyapitie yale niliyoyapitia.
Amina.
Asante.
Hayo ndio matendo makuu ya Mungu ambaye ametenda kwa mtumishi wake, amejifungua na sasa amepakata, ana kila sababu ya kumshukuru Mungu. Huyu ndio Mungu anayekimbilia uponyaji. Amina. Karibuni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Kwa kuongezea hapo, ushuhuda wa Teresia, alijifungua salama bila operation. Maana dakika za mwisho alitangaziwa operation akiwa amezimia, lakini Mungu alionekana wakati ule alizinduka na kujifungua mtoto bila operation, bila stitch.
Amina. Amina, amina. Makofi kwa Yesu. Amen.
Ushuhuda mwingine, namtukuza Yesu kwa kunisimamisha mahali hapa na kunileta katika ibada hii ya misa ya pili, maana shetani alijaribu kutuzuia asubuhi tusiweze kufika kanisani.
Amina. Amina.
Nilijaribu kuwaambia watumishi wenzangu wa kiroho na fika madhabahuni leo kwenda kumshukuru Mungu kwa kumvusha Teresia salama. Wakaniambia sawa, tutakusindikiza, na nimekuja nao.
Amina.
Lakini kabla ya hapo nilipata changamoto, niliumwa sana tumbo majira saa 12, niliharisha, niliumwa mpaka nikawa natambaa na magoti, naingia chooni natambaa na magoti. Amina, amina.
Amina. Shetani ameshindwa.
Natoka chumba changu naenda chumba cha Teresia, namwambia mwanangu, mpigie Pasta Yusufu, mwambie Leo tutafika. Nikamwambia mpigie tena Pastor Yusufu, mwambie hatutaweza kufika na huyu. Teresia akaniambia mama, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Simpigii Pastor Yusufu, tulitie jina la Yesu.
Amina.
Maana na mimi naarisha hivyo hivyo.
Amina.
Tukaingia maombi, Mungu akatenda. Akaja mtumishi wa Mungu ninayemuomba anisindikize mahali hapa na yeye akaniambia na mimi siwezi kutembea, nimechomwa na mwiba mkubwa, mguu umevimba. Nikamwambia tutafanyaje? Akaniambia twende.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Huyu ni shetani na ana mamlaka.
Shetani ameshindwa.
Mtumishi wa Mungu, naomba usimame upungie watu, maana tumemshinda shetani.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Asante. Karibu sana.
Mtakaa hapo, tutaweka mtoto wake tumalizie na hapo. Mungu awabariki.
Haleluya. Mimi naitwa Daniel Kivuyo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nataka niwaambie watu wa kanisa. Kuna pambio moja ilikuwa tunaimba, nilitanga tanga katika dunia, sijapata mahali kamwe ya kupumzisha hata roho yangu, kote kote nimetembea.
Amen.
Yesu. Sawa eh?
Amina.
Sasa katikati ya kutangatanga katika dunia, hakika hakuna kitu ambapo kinamfanya mwanadamu ili akutane na Mungu. Kwa hapa nilipo tulihangaika na ugonjwa, tukakutana na matapeli uma hospitali, lakini kuja kufika hapa juzi, namshukuru Mungu kwa sababu kwa maeneo haya naona kwamba Mungu.